Kuongea na watu, speech. Walimu walikuwa wanatufundisha khitaba, walikuwa wakitupa mafunzo mengi sana yanayofungamana na mambo ya khutba. Mengi miongoni mwa mafunzo yanayofungamana na jambo la kuongea, wanasema kuna jambo linaitwa lughatul jism, yani lugha ya mwili wakati unaongea na wenzako. Kuna kitu kinaitwa kwa Kiingereza body language. Kuna mengi, lakini hili lina umuhimu mkubwa wakati wa kuongea, na tarkizi ya haya wanatoa katika Qur'an na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakuta mazungumzo ya Qur'an, aya za Qur'an na hadithi za Mtume, ndani utapata hivi vitu vimo katika aina ya mazungumzo. Mathalan, katika aya Mwenyezi Mungu anasema fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, ni body language, namna anavyotembea. Au fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha, body language, yuqallibu kaffaihi. Hivi vitu ni muhimu sana na huwa vinamfahamisha mtu mazingira na hali halisi ilivyo. Kwa sisi Waislamu tunatakiwa tuwe wajuzi wa kufahamu body language za watu na tusome alama za nyakati na mazingira. Nikisema hivi inamaanisha kwamba kila mtu hufikwa na mambo, lugha ya mwili wake ikawa inasema. Kwa hiyo wewe usisubiri akuambie, tosheka na maelezo ya mwili wake, ili kama una uwezo wa kumsaidia au kumfikishia lile ambalo ameshindwa kulifikia, ufanye hivyo. Ndio kusoma alama za nyakati na kusoma body language ya mtu ni katika uwekevu na uwerevu aliotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tizama, Abu Huraira anasema kuna kipindi mimi nilikuwa nikishikwa na njaa mpaka naanguka, watu wananifikiria na ugonjwa wa kifafa, lakini kumbe sio njaa tu. Angalia masahaba walivyokuwa wanaishi. Na Abu Huraira ni mmoja ya watu wanaitwa Ahlus Sufa, watu ambao walikuwa wakikaa pale katika msikiti wa Mtume nyuma kidogo pale, mpaka leo ukienda wanaweza kukuonyesha kwamba hapa ndo walikuwa wakikaa Ahlus Sufa. Wale walikuwa wakilelewa na Mtume. Mtume akipata chochote na wapelekea wale wanakula. Hawa ni watu maskini yani. Ni watu maskini. Abu Huraira alikuwa mmoja wao. Nasema inanipata njaa siku nyingine mpaka nadondoka, sina chakula. Na siku moja imenikuta njaa, kumaliza kusali mimi nikategesha njiani, kama anasubiri watu vile wamkamate mkono, leo kula kwangu. Nasema akapita mmoja, akapita wa pili. Mimi naona haya, kuna bwana, mimi hali taabani hapa nilipo, kama kuna chochote huko nyumbani basi nichukue niwe mgeni wako. Bila shaka kila mmoja ile izzatun nafs inamshinda kusema vile. Wewe unaonaje aje mtu tunamwambia bwana, leo nitakuja kufuturu kwako, itakuwa mgumzo barazani. Jamaa akaniambia leo nataka kuja kufuturu kwangu, sijui ana ajenda gani. Mimi mwenzako ana njaa, lakini ile izzatun nafs amwambii vile. Basi soma mazingira na body language yake umsaidie. Sasa Abu Huraira anasema kapita wa kwanza aje niambie, kapita wa pili, kapita Mtume kana ya Aba Hirra alhiq. Sawa, Abu Huraira fuata, maana njoo twende. Mtume kishajua mimi nina nini tayari, kishanifahamu. Kufika naambia sasa kaa hapa. Baada ya muda mchache kaletwa maziwa. Maziwa ndo chakula na kinywaji. Mtume sasa akamwambia Abu Huraira, kawaite watu wa Sufa. Abu Huraira sasa, oh, Hii njaa nilokuwa nayo tena na wale wenzangu tena wakija hapa na kibuyu kidogo cha maziwa itakuwaje? Lakini Mtume kanituma mimi nikaenda. Nikamwambia jamani, kuna mlo kule tunaitwa. Sasa kufika akanipa mimi tena, nikamwambia haya, anza Abu Huraira kuwaganza wote hawa, itatosha hii? Yani anazungumza na nafsi yake, kawapa mmoja mmoja, kawapa, kawapa, kila anayekunywa anarudisha, ameshiba. Abu Huraira anachungulia kibuyu bado hayeshi. Iko katika miujiza ya Bwana Mtume, takthiru taam, baraka. Mpaka wote wale watu wa Sufa wameitwa, wamekunywa. Mtume sasa akamwambia Abu Huraira, vipi sasa, laki wewe na mimi kunywa sasa. Katizama naye akapiga Abu Huraira, akamwambia kunywa tena, anakunywa vizuri tena, mwenye njaa. Akamwambia kunywa tena mara ya tatu, akamwambia Rasulullah, hayapiti tena, hakuna njia, basi ameshiba. Na yamo mengine, Mtume yeye ndo akanywa wa mwisho. Angalia, Mtume alikuwa anakunywa kilichobaki kutoka kwa watu. Allahu akbar. Sasa ja'alani Allahu abdan kariman wa lam yaj'alani jabbaran anida. Muhimu, alijua Mtume kwamba Abu Huraira yuko pale ana njaa na anatafuta msaada wa nani atamkamata mkono aende naye nyumbani. Amesoma alama na mwili namna unavyozungumza. Na haya ni masomo ya hali ya juu. Anasema adhauq, unapata dhauq, dhauq test ya kitu na mambo unafahamu. Wewe ukiongea na mtu, ukiwa unamuona kila unavyoongea naye anatizama sana saa yake, huyu anachelewa, usimkithirishie maswali wala usianze tena mambo marefu, hebu mpe. Kuna watu wengine hawezi kusema bwana unanichelewesha, maliza. Sasa wewe mwenyewe ifikirie, unasoma alama za nyakati, unamwangalia unayeongea naye, naam, unafahamu kwamba huu si wakati muwafaka wa haya tunayozungumza mimi na yeye. Sasa fupisha mazungumzo yako au ingia kwenye mambo mengine ambayo sio yale. Sasa Rasulullah siku moja aliingia nyumbani kwake akawapata wanawake kundi wamekaa wanazungumza, body language zao zilikuwa zinaona zote zilikuwa na insijam, coordination. Mmoja tu alikuwa hana mazungumzo na wenzake, kajiinamia. Mtume akamuuliza Aisha, huyu nani? Akamwambia zaujatu akhik Uthman ibn Mad'un, huyu mke wa ndugu yako Uthman ibn Mad'un. Mbona ana hali kama ile, haiko kama wenzake? Mtume amefahamu body language yake, akamwambia si kaka yako, ndugu yako Uthman bin Affan ni darweshi, ibada kwenda mbele, hana habari na wanawake, mkewe yuko katika hali hii. Mtume akajua hapa kuna kitu kinataka kurekebishwa, lakini atapataje uhakika kwamba Uthman ibn Affan a'rada anin nisa, kawapa mgongo wanawake mpaka mke wake hana raha? Atajuaje Mtume? Njiani huko akakutana naye Uthman ibn Mad'un, akamuuliza ya Uthman, labbaika ya Rasulullah, hal lana laka min qudwa, unaweza ukatufuata katika yale ambayo tunafanya? Enga unamuuliza kigezo chako ni nani wewe? Kaambia naam ya Rasulullah, wewe ndio kigezo changu, mimi ndio kigezo chako. Lakini nataka kumwambia kama mimi ndio kigezo chako, huwezi kuishi na wanawake vile. Mtu anakosa raha kwa sababu wewe ni mtu wa ibada tu, usiku qiyamul lail, asubuhi ukiamka umefunga. Hakuna wakati wa kukaa na wanawake, sema hao watatupotezea wakati hao. Maskini anakwenda na wenzake, hata wanaongea yeye hayupo kabisa. Kuna vitu anakosa, kuna vitu anakosa, na wanawake wenyewe wanajua, wana mambo yao. Kuna kipindi wanawake walipeleka report, takrir zao zile na waume zao. Mmoja anasema hivi, zauji la yahtamu bi illa idha arada aljimaa, mume wangu hana habari na mimi kabisa, labda siku akitaka kulala na mimi kwa starehe, ndo siku hiyo nitamuona mtu si katika watu wa kawaida, mpaka wanatujua sisi. Sasa ukiona napigiwa simu asubuhi kila saa, hey, mamake nikuletee chips leo, leo tutaenda out leo.
Huyu sasa kuna mambo fulani anayohitaji, maanake sio kawaida yake. Sasa hizi simu alete chips, alete chicken, alete nini, wanatujua. Na ukishapata hicho unachotaka, ile lugha nzuri telezi kwenye ulimi inapotea, inakuja tena siku nyingine ukihitaji. Sasa we ni mtu unabadilika siku ukiwa na mahitaji yako. Ndo anasema zauji la yahtamu bi illa fi ghurfati an-nawmi ila idha arada al-jima, akinitaka mimi kitandani ndo anakuwa mtu. Ni aibu kwetu wanaume, wanawake kupeleka ripoti kama hizo. Kwa Uthman ibn Mad'un ni mtu wa sala, siyam, qiyam, kila wakati ibada kwenda mbele. Mtume akamwambia huna kigezo? Akamwambia ni wewe kigezo changu ya Rasulullah. Akamuuliza haya, niambie, ataqumu llail, usiku kucha unasali? Akamwambia ndiyo, mimi ndo mwenyewe ya Rasulullah. Atasumu nahar, mchana unafunga? Akamwambia ndiyo ya Rasulullah. Saumu usiku, mimi ndo mwenyewe. Mtume akasema kweli kuna matatizo. Asema basi mimi kama ni kigezo chako, sio kufunga na kusali kwenda mbele, kuna nyakati inapumzika. Aqumu wa arqud, asumu wa uftir, akhshakum billah wa atazawwaju nisa, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Mimi ndo namcha Mungu kuliko nyote, anawaambia Mtume. Na mimi usiku ninaswali na kuna kipindi ninalala napumzika, nafunga na kuna siku nyingine sifungi, na ninaoa wanawake ninachanganyikana nao. Atakayekwenda kinyume na sunna zangu huyo hanifuati mimi. Uthmani akarekebisha. Wanasema Bibi Aisha, hadithi anayesimulia Bibi Aisha anasema akarudi siku ya pili mwanamke yule, Mtume akaja akamuona body language imebadilika. Akaulizwa kwa nini umebadilika? Akasema laqad asabtu ma asabaha an-nisa, kile walichokipata wenzangu wanawake na mimi sasa nimekipata, ndio maana nimebadilika. Zamani nilikuwa sipati, kuna vitu hawavipati wanawake. Wewe unamlaumu wewe kila siku, mbona mke wangu huko mchangamfu, mke wangu mbona hupendezi, kila siku sura yako imekunja, mke wangu mbona hivi. Kumbe wewe ndo unamfanya wewe vile, wewe ndo unatakiwa urekebishe. Kwa soma alama za nyakati, soma lugha ya mwili. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasoma masahaba zake, anatatua matatizo yake. Mara nyingine maneno yanaweza yakakupa ishara na bishara, huyu mtu ni mtu wa aina gani. Ali ibn al-Jahm alikuwa mshairi mzuri sana, lakini alikuwa mtu wa kutoka shamba. Pamoja na ushairi wake alikuwa anatoka majabalini huko Bedui. Sasa siku moja akaja mjini na jogoo la shamba huwa haliwiki mjini. Akaambiwa, mwana wetu nakujua, si we mshairi? Basi leo umepata bahati, twende tukupeleke kwa Almutawakkil Billah, mmoja katika wafalme wa Bani Abbas, watawala hao viongozi wa Bani Abbas, wakipenda kukalia viti wenyewe wasema nahnu Bani Abbas najlisu ala alkaras, basi twende tukupeleke. Hawa wanapenda kusifiwa, na wewe ni mshairi, toa kasida yako moja bomba, alafu utaona zawadi utakazopata, utarudi kwenu tajiri. Akakubali, kaingia naye katika majlisi ikulu ya kiongozi wa Bani Abbas, akasema sasa, akamwambia Amir almu'minin, anta kalkalbi fi hifadhika lilwud. Toba toba watu wote, wala haula wala quwwata illa. Mashairi gani haya leo? Wale bodyguard wakatoa panga zao, maana anamwambia mtawala, wewe ni kama mbwa namna unavyohifadhi urafiki. Anamwambia kiongozi kama mbwa. Nani Muislamu anapenda kufananishwa na mbwa? Subhanallah, wewe umekosa cha kumfananishia kiongozi, unamwambia wewe ni sawa sawa na mbwa. Kiongozi mtawala akawarudisha mabodyguard wake, anambia rudisheni panga zenu. Kuna ile panga linatoka katika ala yake ile, akamwambia rudisheni panga zenu kwenye ala.
Endelea, mwacheni aendelee. Wa anta katisi fi quru'ika alkhutubi, na wewe ni kama beberu. Tisi beberu linavyopiga vichwa, anasema namna anavyotatua matatizo yake beberu ndo kama wewe. Oh, wale wanataka kutoa tena haya maneno ni matusi hizi jamani, sio sifa. Wacheni. So, wa anta kaddalu ma adamtuka min ad-dula, na wewe ni kama ndoo inayotiwa kisimani ikachota maji. Kabiri alqidr, kabiri alqadri, kathiri dhanubi, iliyokuwa na heshima kubwa yenye kuteka maji mengi. Kaambia haya, mwacheni, mwacheni. Kitu gani? Sema mwekeni katika nyumba hii, akae ale aishi na watu wa hapa mjini. Nimemfahamu vizuri kijana huyu, ni bedui, ni mtu anatoka shamba. Maneno aliyosema ni mazuri kabisa na yanastahiki kusemwa pahala kama hapa, lakini alichokosea, nyinyi mnamuona kwamba huyu mtu katukana, lakini hajatukana. Kule mabedui kitu kikubwa walichokuwa nacho, mazingira ya wenzao waliokuwa nao, akienda shamba yuko na mbwa, na mbwa huwa mwaminifu kwake sana kuliko yoyote yule. Sasa kaona hapa cha kumsifia mfalme wake, amsifu kama mbwa namna anavyohifadhi uaminifu. Sasa kakosea nini huyu? Ni wewe uliyemfahamu. Sasa usome alama za nyakati, utaua watu bure. Kuna wengine ni washamba, wamekuja tu kutoka huko, wao wanachokiona wakifungua macho mbwa na beberu. Sasa beberu ndo wengine mbuzi wanakaa mpaka chumbani, analala naye, ndo anaimuona, hajui gari, hajui kitu chochote. Sasa akija akizungumza maneno yana ukavu ukavu, maneno hayaelekeani, wewe sasa yarekebishe wewe, alafu mfahamu mtu. Na ulamaa wengi walikuwa wanaishi hivi. Imam Shafi siku moja alikuwa naumwa, akaja mtu akamwombea dua. Sasa lugha haiendani na vile alivyoomba, kumbe alichosema anamuapiza afe kabisa Imam Shafi. Imam Shafi akasema, ya Rab biqalbiha la bilisaniha, mchukulie kwa ulimi wake, kwa moyo wake, sio ulimi ulivyotamka. Mimi nafahamu huyu ananiombea dua, lakini ulimi unaniapiza. Sasa ya Rabbi, angalia moyo, lengo nini? Unaona, Imam Shafi amesoma alama za nyakati. Mtu akikupa ndimu usichukie, ukampiga nao ya uso ukamwambia hii haina maana, ichukue, imenye, ukamue, uchukue na flavor kidogo utie na sukari, utaona ni juice nzuri sana. Sasa hivi ndio kusoma alama za nyakati na kuwa understand kwa watu wanaoongea na wewe. Ulimwenguni kuna watu wengi. Imam Shafi alikuwa akifahamu, ndio aliokoka akatoka katika tundu ya sindano na kisu cha Harun Rashid. Angalia, Harun Rashid ameletewa ripoti ulama zaidi ya 9 au 10, wameambiwa kharaju ala sultan, wamepita mipaka wakatoka, wanasema kiongozi hafai, wakaingia barabarani na kaambia watu hafai fulani, mtoeni. Harun Rashid kaambia waleteni kutoka Yemen, wakaletwa, wamefungwa. Mmoja katika walioletwa Imam Shafi. Yeye kafanyaje maskini? Wala hakusema neno kuhusu sultani na kiongozi. Kuna watu ambao wanamchukia. Unajua hii ni nafasi ya kummaliza tunayemchukia. Shafi'i tukisema kumwambia kiongozi kwamba anakutukana, kharaju alaika, ndo watu wanataka kukutoa, na yeye atakatwa shingo. Mwingizeni, kaingizwa maskini. Ikawa anaingizwa mmoja mmoja, anatoa amri tu, kata kichwa, kata kichwa, kata kichwa. Kafika yeye anaingia, assalamu alaikum. Harun Rashid, Imam Shafi katoa salamu, Harun Rashid akaitikia wa alaikum salam, lakini body language sio ya kuitikiana salamu. So yeye kazi yake anatoa amri tu, vichwa vinaruka. Lakini Shafi kaingia mukabala, assalamu alaikum ya amira almu'minin, hana budi wa alaikum salam. Wewe pia takhruju alayya, unatoka unanitukana, katika tena kichwa, kata haraka. Shafi anasema la, amir almu'minin, Aina salam alladhi wa'adtani, iko wapi amani ambayo umeniahidi? Harun Rashid anashangaa, kwani nimekuahidi kitu mimi hapa? Amani gani nakuahidi? Ambia nimeingia hapa nimekuambia assalamu alaikum, amani we juu yako. Umenijibu wa alaikum salam, na wewe amani we juu yako. Sasa amani juu yako unataka kunikata kichwa? Unaona alivyosoma alama za nyakati na mazingira. Anatoka sasa anasema huyu nani? Man anta, hamjui maskini. Na usomjua humthamini. Huwezi kumthamini kwa sababu humjui. Man anta, wewe ni nani? Nasema ana Muhammad ibn Idris Shafi'i, mimi jina langu naitwa Muhammad ibn Idris. Akaanza kujieleza tena, mimi babu yangu miongoni mwa babu zangu ni katika mababu zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Fata al-Mutalibi, anaungana na Mtume katika Abu Talib huko, na Mtume sallallahu alaihi wasallam nasaba yake nimeihifadhi na ninajua ilmu ya nasaba za Waarabu takriban wote. Kulikuwa kuna watu ni watu wa kujua milango, ukienda tu kuambia wewe bani fulani, wewe bani fulani, wewe bani fulani, wewe bani fulani, anasema naijua ilmu ya ansab. Na ukitaka Amiri al-Mu'minin nitakutajia nasaba yako kutoka kwako mpaka kwa babako mpaka kwa Nabii Adam. Harun, unasemaje? Maana hii ni vituko kabisa. Watu hawahifadhi ansab, lakini Shafii alikuwa ni genius. Watu sana sana nasaba ya Mtume majina 30 tu, lakini anamwambia nitakuhesabia wewe mpaka kwa Adam. Unataka nianze? Sote sisi tunajua kwamba nasaba zipo, lakini kuzihifadhi zote. Alhamdulillah, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudhar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan ibn Ismail ibn Ibrahim. Lakini baada ya hapo hatujui. Lakini wapo waliokuwa wanajua na kujitahidi kwenda zaidi ya hapo. Shafii anasema mimi ukitaka nitakutolea nasaba yako mpaka ifike kwa Adam. Sema hii, laqad da'aita alilma ya Shafi'i, umedai elimu kubwa ewe Shafi'i. Una elimu gani nyingine? Asema kitab Allah ahfadhuhu baina jambayya, kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, na kihifadhi kiko kifuani hapa. Aya makia madaniya, ipi ilokuwa ni imeshuka na sababu yake naijua, ni lini imeshuka naifahamu, iliyochelewa, iliyokuja kwanza ya nasikh na mansukh, iliyokuja ikafuta, iliyokuja ikafutwa, hizi zote zimekaa katika kifua changu. Na sio hiyo tu, na yeye ni muassis wa usul al-Imam Shafi'i, ilmu usul al-fiqh ni baba yake, mwalimu wake mkuu ni Sayyid, ni Imam Shafi'i alayhi rahmatullahi alayhi. Kisha anasema hii yote al-muqayyad, al-mutlaq, al-hakim, al-mahkum, al-khas, naam, zote nazifahamu. Harun Rashid akasema nataka kumuua mtu kama huyu. Wako wapi walioletea ripoti? Sasa wakawa wanatafuta walioleta ripoti, hawajui kazi. Katoka pale kapewa zawadi hela, kaondoka pale kazigawagawa kwa wahurasi, alafu katoka hana kitu chochote, akaenda zake. Bila ya kusoma alama za nyakati utakuja kuuawa bure. Bila ya kuangalia body language za watu, unajua maslak nitokee wapi niingie wapi. Basi Almutawakkil billah anasema huyu asingezungumzia mbwa ndo anaoishi nao vijijini, asingezungumzia mbuzi mabeberu ndo wanaoishi nao shambani, basi mwacheni. Akaekwa kama miezi mitatu hivi Ikulu, anakula na mazingira ya pale. Siku kukawa na sherehe, Mutawakkil akamwambia, mnakumbuka mshairi fulani yupo? Sasa yupo, kamleteni. Watu wakamleta, lakini watu wakawa wana wasiwasi. Siku ile alisema anta kalkalb, leo si atasema anta kalkhinzir. Kaisha akamwambia hebu lete mashairi yako. Akasema qulubu almuhabina uyunu almuhabina arrasafatu waljisru.
Anasema nyoyo za wenye kuogopewa na kupendwa ni sawasawa na madaraja, madaraja ambayo yanakuvusha wewe kutoka katika sehemu kwenda katika sehemu nyingine kwa salama. Anamaanisha kwamba wewe siku ile ingelikuwa hukuwazuia wangeniua, sasa wamekuwa mimi kwako wewe, wewe ni mfano wa daraja limenivusha katika pahali ambapo sikutarajia kuvuka. Kwa lugha tu maskini hawakunielewa, lakini mimi mwenyewe nilitaka kukusifu. Sasa uyunul muhabina rasafatu waljisru jalabna alhawa min haythu adri wala adri, yameleta mapenzi kati yetu kwa namna nsiyoijua na ninayoijua. Hongera sana. Kawaambia, angalieni neno alilolisema, unganisheni leo na siku ile. Iko wapi mbwa leo na beberu? Angalia namna alibadilika. Akasema yeye, na nyinyi muwe hivyo. Nyinyi kuna watu ni vijana, wana uwezo, wanataka kurekebishwa tu kidogo, urekebishe kidogo, wallahi utakuja kupata vijana super power. Wanataka maelekezo tu, wana vichwa vizuri, wanafahamu nzuri, wana ufasaha mzuri. Basi wewe unatakiwa uwaonyeshe njia kidogo, utaona ulimwengu wa vijana wetu wa Kiislamu unabadilika. Akaambia, leo nyinyi mngemuua, nyinyi mtu mngeua mtu muhimu, nani anaweza akasema maneno aliyoyasema leo? Akasema sasa alipokuwa shamba amekuja na maneno haya, leo tumemweka mjini, maneno yake yamebadilika. Anasema uyunul muhabina rasafatu waljisru jalabna alhawa min haythu adri wala adri. Kwa hiyo Muislamu ni muhimu sana katika maisha yake awe na dhauq. Unaweza ukafahamu mtu kutokamana na jicho lake analotizama. Unaweza ukafahamu mtu kutokamana na nabratu sauti, mkuruzo wa sauti yake namna inavyotoka. Akitoa sauti fulani unasema fulani leo anaumwa. Hakuna haja ya kukwambia mimi naumwa leo, lakini sauti ilivyotoka imekupa wewe message. Unaweza ukafahamu mtu kutokamana na anavyotembea, alivyosema, anavyokuangalia. Ndio baba na watoto wake pale nyumbani. Mara nyingi kuna baba wengine wala hawanyunyui kiboko kumpiga mtoto. Wakija wakimwona baba namna alivyotizama tu macho yake, anakwenda mpaka jikoni anajificha. Hakukamatiwa kiboko wala hakutiwa adabu, lakini baba leo katizama kwa jicho lingine. Ile ni kufahamu kutokamana na body language. Akikazia macho kidogo tu unaanza kutetemeka, unajua hapa kuna habari nyingine. Na Mtume ametufundisha, na miongoni mwa mambo mengi tulikuwa tukiambiwa la tudimu nadhara ila almajdhum, msimtizame sana mwenye maradhi ya balanga na ukoma, sababu mkimtizama sana anakuwa kama ni adhabu nyingine mnampa. Wala msimuonee sana huruma ya kupitiliza. Kama mtoto amepata matatizo yoyote katika ulemavu, muone na yeye ni mtu wa kawaida katika watu, mpeni msaada wanaohitaji, lakini sio ile huruma ya kupitiliza mpaka ikawa tunamuharibu kwa ile huruma tunayompa. Ndio maana wazungu wanatushinda katika baadhi ya mambo. Vijana walemavu lakini wanawaingiza kwenye mpira, wanacheza mpira wao na wale waliokuwa ni wazima wanajuana ni sawa sawa. Lakini kwetu sisi ukimwona mlemavu unamhurumia mpaka yeye mwenyewe anahisi kama amepewa mtihani. Mwenyezi Mungu amempa, aseme alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu pengine amemweka mbali na matatizo mengi kuliko yule aliyokuwa mzima. Ndio maana nimeona message moja kijana amenitumia, kijana mlemavu macho haoni, anasema mimi nikiomba dua simuombi Mwenyezi Mungu anirudishie macho kabisa. Sasa kwa nini? Anasema hivi hivi alivyonijalia Mwenyezi Mungu pengine ni sababu ya kwenda kuniingiza peponi, kwa sababu angenipa macho pengine nisingefanya mambo makubwa ya khair, lakini hili litakuwa la huruma kwake, ataniingiza peponi kwa. Basi mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hivi alivyonipa nipe subra, niwe navumilia mitihani aliyonipa. Ndugu zangu Waislamu, ni vizuri sana nyumbani tukawa tunasoma alama za nyakati na mazingira na kuwafahamu watu wetu kabla mtu hajakuambia tatizo lake. Umsome, umtambue, umsome, umwelewe. Na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa mwerevu wa kujua mambo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.